How to apply the Kenyan passport. Are you aware that it is very simple to apply it? So leo majamaa nataka nionyeshe how to apply the Kenyan passport. It's very very simple, and what you really need are, for an adult, what you need is kuna ID, kitambulisho, ikuwe na majina zako na ikuwe na date of birth. Kitu ya pili ni birth certificate. Birth certificate ikuwe na majina zako na date of birth, and make sure that the date of birth and the names are similar to the ID, yani zinafanana. So jina za ID na birth certificate yako zinafanana, na pia the date of birth ya ID yako na date of birth ya birth certificate yako zinafanana. So make sure hizo vitu mbili ziko sawa before you proceed. The next thing, kama uko na wazazi, you need their ID. Unahitaji ID zao, a copy, the front and the back, their phone numbers. Alafu kitu ingine ni your passport photo, na hiyo picha yako ikuwe on a white background. Yaani ukipigwa picha, iko on a white background na masikio mbili zionekane. The last thing ni your signature ambayo pia utaitumia. Kama huna wazazi, unaweza tumia the death certificate. So make sure you have those things. If you're married, make sure you have your spouse details, and that is it. And the next thing, inafaa mjue, the Kenyan passport huwa tuna apply kwa e-citizen platform, as you can see. So this site we usually, hii ndo huwa tunatumia ku apply the Kenyan passport. So first thing first, lazima uregister an account with e-citizen if it's your first time. Kama uko na account, unakuja hapa kusign in, as you can see. But kama huna account, unakuja hapa to register. Itakuuliza your ID, your email address na your phone number. Uta upload. So I'll just take you through it step by step. So utakuja kwa browser yako and then you type e-citizen like that and you press enter. Then unakuja hapa kwa first link written e-citizen, press enter. Then unakuja on the farthest right written register, on that part, on the green part, press enter. So vile mimi ni Mkenya, nitakuja on this first part written Citizen for Kenyans. But kama mimi ningekuwa foreigner, ningekuja on this second part. If I was a diplomat, ningekuja on the third part. And if I was a foreigner, ningekuja on the last part for visitors. So vile mimi ni Mkenya, nitakuja hapa ni on the first part, nitaweka ID number yangu hapo na jina yangu ya kwanza vile inaonekana kwa ID, and then my date of birth pia nitaweka hapo only. So after that, nikishaeka, tuseme, my name is Michael, Michael M I M I C H E E L, and then ID number. My keyboard ilimwagikiwa na maji, so I have just to type it with the on-screen keyboard. So una type hapo ID number yako. Ukishamaliza, so guys, this is another tip. Laptop yako ikimwagikiwa na maji, unaweza tumia on-screen keyboard, so that such that unatumia your mouse na that's on-screen keyboard. So next thing unakuja hapa. So that is by the way. Next thing unakuja hapa validate. Ukisha validate itakuuliza your number na uweke.
Password yako. So let me just continue. So for privacy purpose nimeweka my details, and then itakuuliza uweke namba yako ya simu na email address. Make sure you follow it vile umesha register. Ukishamaliza hiyo OTP itatumwa kwa email yako na kwa namba yako, so make sure you put in the code, alafu uteka password yako. Ukishamaliza, make sure you remember your password and don't forget it. Hiyo ndo utakuwa unatumia kulogin kwa eCitizen. So ukimaliza kuregister itakuleta hapa. So the thing tutakuwa tunafanya sasa, we are going to sign in because tuko na account. So unakuja hapo, uta put in your ID ama your email address and your password that you used, and then you'll sign in hapo. Then itakuitisha some codes ambazo zinakutumwa kwa simu yako, utazi input, then you log in and then you continue. So let me just put it. Huwa inakuja kitu kama hii. So hiyo code zinatumwa kwa simu yako and it is a one time OTP code, so make sure uweke haraka kabla i expire. So I'll just proceed. So mi nimeweka yangu isha login, as you can see. So ukilogin kwa system yako ya eCitizen, unakuja hapa on the Directorate of Immigration Services, new applications. Don't go to this old visa applications, go to this one written new applications and then click enter. So ukisha login, una scroll down, utaiona hapa. So let me log in to mine, this new, and then you see, then itakuleta hapa. So you can either log in with your ID again or sign in with double SO. So you can either use the either any. Let's see. So mine imekubali, and then press continue. So there it is, utaiona tu imeandikwa hapo passport application. So hapa ndo tunaanza. So then just click there, passport application. So as you can see, my details are here. So to apply the passport, tunakuja kwa hapa hii ya kwanza. So always remember to check your details before doing anything else. So let's proceed. Unakuja hapo, una press enter. Itakuuliza passport owner, uteka your application, that is the adult, the person applying. Una scroll below. So kuna hizi instructions utapitia tu vizuri. And so the most important parts ni hizi hapa. These requirements: birth certificate, national ID, 3 current passport size photos, kuna photocopy of recommenders ID, kuna kama ni old passport for replacement, kuna copies of its last 3 pages zinahitajika, copies of the last 3 pages, and then kuna parents ID. As you scroll below, kuna the payment of the passport photo, of the passport document, passport fees. So kuna hii 32 pages, 48 and 64. So as you can see, it's 45 50, 60 50 and 75 50. So utachagua yenye unataka. Then tuta scroll down below. Uta scroll hadi chini ukuje hapa next. So hapa tunaulizwa dual nationality, kama yako it's not dual utachagua. So mine it's not dual, una select hivyo, then unakuja hapa next. Then kuna passport type, I'm just picking the ordinary, and then Ordinary application type, hapo utachukua first time. Kama ni replacement utachagua hiyo. So for the first time passport tutachagua tu hapo. Kama ni lost uta indicate, mutilated passport uta indicate. So let's just proceed. Then the page count. So this is the payment. As you remember, this one was 45.50 and that is the one I'm going with. Kama ni B uko na hizo pesa unaweza chagua, but mimi naenda na A. And then does anyone has a passport? Mimi nita select none, but if anyone has it, you can just select the parent or none. So I'll just proceed and then click next. So next itatuleta hapa applicant details. So select the location to submit the application form. So kama uko Nairobi utachagua Nairobi, Kisumu, Eldoret, Embu. Utachagua wewe uko wapi, where it's easier for you. Then if you're outside Kenya, unaweza select Paris, Dubai, we have London, Washington, USA, New York, Dar es Salaam. The list is endless, so you can just select. So mimi niko tu Kenya. So mimi ningetaka kuchukulia Nakuru. Next ndaandika majina zangu. Jina ya kwanza as per the ID and the surname. So ukishaandika hivyo jina mbili, your two names na your surname. The next thing tunakuja date of birth. So you'll select the date of birth as per your ID, and then special peculiarities hizo nitaweka none, but if you have uta select two hapo. Your gender, male, the color of your eyes, mine are black. And then tunakuja kwa height. You must measure, you can just estimate your height, the feet and the inches. Then uta scroll chini uende kwa country of birth. Mimi nimezaliwa Kenya. Home county ni Kisumu, as you can see. The next thing tunakuja hapa kwa place of birth, uteka Homa Bay. Mimi yangu ni Homa Bay, so yako uteka vile iko as per the ID. And then citizen by birth. And then the next part kuna KRA PIN. You can fill it, but kama huna you can just leave it blank because it's not necessary, because hakuna asterisk this one. And then next part hapo kwa birth entry number utaweka kama uko na, iko tu hapo kwa birth certificate yako utaiandika. And then your profession utaselect what you currently doing. And then kuna marital status, kama umeoleka utaselect. If you are widowed utaselect where you are, but mimi niko single, nitaselect tu hapo. Reason for travel, visit. So mostly we usually put the visit to avoid disturbances. Ukienda huko Nyayo ama pale tutaenda kuchukulia biometrics, so utaselect hivyo. And then country of residence, Kenya. Then put your postal address and the Nairobi postal code. So uta select postal code yako ama ya home, unaweza tumia tu any. And then kwa namba ya simu uweke namba yako and make sure umeanza na 254, as you can see mine. And then uweke email address yako, make sure usikose. And then sublocation as per your ID, utaweza copy tu vile ziko tu on the back of the ID. And then the kijiji part unaweza tu copy paste that one and then click next. So hapa next ni parents details. So kama uko na wazazi utakuja tuseme available, but kama huna mzazi, either the father or the mother, utaselect tu available. So you can just select if you have one available. Uteka jina zake hapa, and then next uteka ID number yake hapa, uweke place of birth. Hizi vitu zote zinakuanga on the ID. And then Postal address pia utatumia. You can still use the same on yours yenye uliweka huko a while back, na postal code, na pia utaweka namba yake ya simu. And then scroll down below, mother's details. Mother kama yuko utaweka available, kama alipass utaweka deceased, but kama una any info unaweza weka tu unavailable, nitakuitisha tu jina zake. The same part kwa father. Kama yuko utaandika deceased, but kama hukumpata then na umjui, you can just, as it kama you have no any info, unaweza andika tu unavailable. So you can just put the names. So ukimaliza hivyo unakuja hapa ni next, una proceed. So you can either kama mzazi wako yuko unakuja tu hivyo available, utaweka bado ID namba yake, place alizaliwa, postal address, you can just use the same on yours, na namba yake ya simu. So itakuwa tu hivyo, then I click next. So hapa next tutaulizwa next of kin, someone who is close to you, maybe your sister, your mother. You can just put the details as you can see, the full names. So utaandika jina yake, the next of kin, jina zake mbili as per the ID. Uandike ID number yake, division na location as per the ID. Utaona tu hapo. So the second next of kin, utaandika jina zake as per the ID, the ID number, division and location as per the ID. Uangalie nyuma tu, zimeandikwa nyuma. The relationship, who he or she is to you, and then the PO box and namba ya simu. Ukishamaliza unafinya next. Itakuuliza, do you have any children? Juu mimi sina mtoi ndaandika tu no, but ningekuwa na mkidi ama watoi ningekuja hapa niandike my relationship to my child, kama ni wangu binafsi ama niliadopt. And then jina yake nitaandika tu hapa, alizaliwa wapi na date of birth na gender. So kama uko na mmoja ama wawili utakuja tu hapo ufinye add row, itakuletea this. Kama uko na watoto wawili you can just fill in the details and select kama ni legitimate ama adopted. So you can add as many rows as you can, but vile mimi sina nitakuja tu hapa niandike no, and then I click next. You see it's very simple. Alafu itakuleta part kama hii. So kuna part, the last part, which is the last but not least, which is the uploads. Tunafaa tuweke our passport photo ambayo utascan and ikuwe on a white background. Then kuna signature yako, kuna your ID front part, kuna applicant's ID back part, na kuna birth certificate copy. Make sure it's the original and make sure it's colored and make sure it's very clear to be seen. So juu mi sina hapa, but it's very simple. Unakuja tu hapa kama ni your passport, unakuja tu hiyo kwa hiyo choose file, una select, tuseme kama ni ID, ndaiweka passport photo, ndaiweka hapo. So let me just clean this. Niweke passport photo yangu and then signature yangu pia niiweke. So this is just an example how it's done. Uta attach ID copy front, which is this one. Unakuja tu hivyo, ID copy back. So the last part ni birth certificate ambayo iko huko juu.
Una select, then una attach. So make sure the photos are in JPEG. These documents you are attaching ziko in JPEG, that is picture format, and they're clean, they're clear to be seen, and they're less than 193 KB. Hapo huwezi upload kitu inaitwa PDF. Let me just show you. Itakata. Huwa inatakanga. Let me just try to upload a course here kama ya FX, for example. Itakata, you can't upload a PDF document. Let me just show you. Let me try to upload this. Inakata, you see, invalid type, so it must be in JPEG ndo ikubali. So I'll just return back, and nikishamaliza, then I will preview. Nakuja hapo preview, kuona kila kitu umejaza from the first page up to the last. Uone jina, confirm everything, your height, date of birth, your details, number ya simu, email, father's details, mother's details, the ID numbers, confirm everything. Recheck, usikuwe na haraka, because ukishakosea kitu moja, sana sana your names, itakusumbua. So then click continue and then itakuleta hapo, "Thank you for applying your passport." Then ni kulipa sasa. So hapa ndo pesa huwa inaongea. So huwa inalipiwa 45.50. You can either pay via Airtel, M-Pesa, Visa, but mostly just use M-Pesa to avoid. Mimi huwa natumia M-Pesa juu it's very simple na ni faster. So utakuja tu hapo and then utafinya tu hivyo pay, itapeleka prompt message to your number. Or okay, ikishapeleka prompt message, uteka tu pin yako and then complete. But kama una hiyo time mob, unaweza tumia hii ya paybill, una follow to everything and then una complete. Ukikuwa na issues tu unakuja tu hapa, unaweka tu hiyo the codes of the M-Pesa and then you confirm kama inakata ku accept, ku reflect your payment. Ukimaliza itakuonyesha the two receipts, that is the passport payment receipt na so ukishamaliza, you must book your appointment, and then ukisha book you print the receipt, that is the payment receipt, na kuna receipt ingine hapo ya passport ambayo iko na hizo documents za details zako, inakwanga 4 copies, na hiyo payment receipt inakwanga 2 copies. So make sure you print them. And then kuna ID yako pia uta print, your birth certificate, make a copy, your ID, make a copy, your parents' ID, remember your recommender's ID, na ni hiyo. So that you, na, don't forget your passport photo. Hizo ndo utapeleka siku ya appointment. So that is it, guys. Like, share, comment and leave a comment. If you need any help, you can just DM. I'll be glad to assist. My number is on my bio. And yeah, that's it. Peace out.